Mwanaume huyu alifuta kiatu chake cha kuteleza kwenye barafu, akafungua mdomo wake na kuona jino lililooza. Akaelekeza makali ya kiatu hicho kwenye jino, akaliweka vizuri mahali pake, kisha akachukua jiwe na kuligonga kwa nguvu. Maumivu makali yalimsababisha kupoteza fahamu papo hapo. Alipozinduka, akaanza kufungua vifurushi akitumaini kupata kitu cha kumsaidia. Kifurushi cha kwanza kilikuwa na kanda nyingi za video. Cha pili kilikuwa na mpira. Cha tatu kilikuwa na viatu vya kuteleza ambavyo alivitumia kuvunja nazi. Baadaye alipata gauni refu, akakata sehemu ya chini na kulitengeneza kuwa wavu wa kuvulia samaki. Alifanikiwa kukamata samaki mdogo, lakini harufu yake kali ilimfanya ashindwe kumla. Hivyo akaamua kujaribu kuwasha moto kwa kusugua vijiti pamoja. Kwa bahati mbaya akajikata mkononi na kwa hasira akaanza kuvunja vitu vilivyomzunguka. Baada ya kutulia, aliona alama ya mkono kwenye mpira, akachora uso juu yake na kuupa jina la Wilson. Akauweka karibu naye na kuendelea kujaribu kuwasha moto. Huenda ilikuwa ni kwa sababu ya upweke, akaanza kuzungumza na Wilson. Aliendelea kujaribu hadi mwishowe kuni zikaanza kutoa moshi. Akasogea karibu na kupuluza kwa nguvu. Hatimaye moto mdogo ukawaka. Usiku huo aliwasha moto mkubwa ufukweni. Alikuwa na kaa aliyemchoma kwa ajili ya chakula na rafiki mpya pembeni yake. Miaka 4 ikapita haraka. Mwanaume huyu alikuwa amezoea maisha ya kisiwani. Aliweza kutupa kijiti na kumpiga samaki kwa urahisi, lakini upweke bado ulikuwa mgumu kuvumilia. Siku moja akaona bamba la chuma likielea baharini, likiwa limesukumwa na upepo. Kuliona kulimpa wazo. Akaanza kukata miti, kukusanya vijiti na kusokota magome ya miti kuwa kamba. Hata alirarua kanda za video ili kutengeneza kamba zaidi, lakini bado hazikutosha. Akamtazama Wilson akiwa hataki kusikia kile ambacho angeweza kusema. Hata hivyo, alipanda hadi kileleni mwa mlima na kuondoa kamba ambayo zamani alipanga kuitumia kumaliza maisha yake. Kabla ya kuondoka, alimvalisha Wilson, akaandika ujumbe kwenye ukuta wa mwamba na kumfunga Wilson mbele ya mtumbwi wake. Pia alichukua kifurushi pekee ambacho hakuwahi kufungua, kisha akaanza safari baharini. Akikabiliana na upepo na mawimbi, hakuwa na hofu. Hata alimhimiza Wilson wavuke dhoruba pamoja. Wimbi kubwa lilipokuja, alilegeza kamba na kuinua ngao. Mtumbwi wao ukafaulu kupita kwenye dhoruba na wakaendelea kuelea baharini. Mvua iliponyesha, alitumia maganda ya nazi kukusanya maji. Alivua samaki wa kula na kwa fahari akamwonyesha Wilson samaki hao. Lakini usiku mwingine dhoruba kali ikatokea. Ngao ikapeperushwa na upepo. Mwanaume huyu alimkumbatia Wilson kwa nguvu huku mtumbwi ukisukumwa na mawimbi. Alipoamka, Wilson alikuwa amepeperushwa na kuangukia baharini. Mara moja akaruka majini na kuanza kuogea kumfuata. Lakini kadiri alivyoendelea kuogea ndivyo Wilson alivyozidi kuwa mbali. Akarudi kwenye mtumbwi akiwa amevunjika moyo. Akatupa kasia kisha akaanguka kwa huzuni. Wakati huo huo, meli moja ikapita karibu ikinguruma. Akanyoosha mikono yake juu. Hatimaye aliokolewa. Movie hii inaitwa Castaway. Hakikisha una share kwa clip na movie nyingine zaidi. Asante kwa kutazama na kwa heri.